Jina langu ni Joseph Mayeka Chiki. Mimi kazi yangu nafanya ni ya kukata mboga na ya kuuza. Anaona brangu atiko hapo, tunakaa tu, hatuna maneno yoyote. Tribe yote tuko hapa, na tena kitu sita tuko naye ni maneno uchumi ya Kenya. Uchumi ya Kenya iko chini sana, kwa maana unga tuliambiwa shilingi 100, sasa tunauziwa 200. Sasa ndio tunashindwa, tunatanganywa tuweke laini tusikufie hapo, au tunaambiwa inamaanisha nini? Kitu ya pili, tunasema ya kwamba huyu kiongozi yetu tulipatiwa mpya aendelee kuinua uchumi, alafu tuone tutafanya namna gani, kazi yetu itakuwa namna gani? Kwa maana unaona hapa sasa uongozi huyu tunapatia mpya atusaidie vitu virudi chini, mbolea virudi chini na kazi iendelee. Kama mimi mtu ya mboga, mimi ni baba mboga, mimi sio mama, mimi ni baba mboga. Nitasaidiwa namna gani? Ni mama peke yake au hata baba mboga batasaidiwa?
Jina naitwa Lydia Njeri kutoka Kaptembwa, Nakuru West. Nimeshukuru sana vyenye Ruto amewin na tunamwombea sana. Sisi kama wana youth tunaomba kutolewa CRB na tupewe kazi kama vijana wadogo.
Kwa majina ni Beatrice Mora kutoka Kaptembwa Soko Mjinga. Mimi naonelea ya kwamba niko na furaha moyoni. Tunaomba atuangalie kama sisi wafanyabiashara wadogo, pamoja na shukuru Mama Susan Kihika wa gavana wa Soko Mjinga hapa, atuangalie kama sisi wafanyabiashara wadogo. Naona kule iliendelezwa vizuri na tumemaliza vizuri, tuko na furaha sana Soko Mjinga. Kama saa hii sasa tuko na mikopo ya vile soko nini corona ilianza, hatuna fedha ya kunini, tunaendelea kushughulika tu. Tunaomba serikali ikiingia itukope loan tuendelee na maisha.
Ni ajira. Kuna wale wanamaliza shule wanakuja huku nje hawana ajira. Kazi imekuwa shida. Kuna kiwanda kama vile Eveready, kuna kiwanda kama United. Kama mimi nilikuwa mfanyikazi wa United Company Limited, sasa tuko jobless. Sasa kama watu wa Kaptembwa na Nakuru Town West, kazi iko chini. Na viwanda zile ziko zinalipa bei ya chini. Ukiangalia kama Menengai, sasa unalipwa kulingana na contract. Yule ambaye ameshika contract anakuambia nitakulipa 450 ama 550, usahihishe, ukubali ukatae, kama utaki uache. Sasa mimi kile ningependa kuambia rais wetu ambaye ni William Samoei Ruto, atushughulikie kama watu wa Nakuru Town West, watu wa Kaptembwa, kazi ipatikane. Kama kampuni vile kama Menengai anaweza tafuta wawekezaji kutoka nje wakuje wafungue biashara na tupate kazi. Ahakikishe, kwa sababu vijana ndio watu wako na energy, sisi ndio watu tunaweza chapa kazi. Kwa hivyo akiwa anataka kuinua economy ya Kenya, ashughulike na vijana, awashike mkono, awapatie kazi, kwa sababu nakumbuka kijana akiwa na kazi ndiye anaingia kufanya maovu, lakini the moment atashika vijana mkono, ahakikishe amepeana kazi, ahakikishe wale wako na makaratasi amewapea kazi mahali pakubwa pakubwa, mahali wanatoshea, na wale hawana kitu kama certificates anaweza kuwapea kazi kama kwa county, kufagia county, na nchi yetu itakuwa sawa.
Majina mimi naitwa John Otieno Dongo. Mimi ni mkaaji hapa Kaptembwa. Kwetu ni kule upande wa Kisumu huko, lakini kwa saa hizi mimi ni mkaaji wa hapa, mimi ni mpiga kura wa hapa. Tulipiga kura. Kusema kweli tulipiga kura, tulijitokeza tukapiga kura, isipokuwa matokeo ile yenye tulikuwa tukitarajia hatukupata hiyo. Sasa sisi kama wana bodaboda ambaye ni Soko Mjinga Mulika Mwizi stage, mimi kama chairman ya bodaboda Soko Mjinga hatukufurahia matokeo, lakini kwa saizi kwa sababu tulikuwa tumechaguliwa mtu na tukaambiwa huyo ndiye atakuwa rais. Rais akichaguliwa atakuwa rais ya watu wote. Haitakuwa ni rais ya watu wengine kutoka Nyanza, wengine kutoka Rift Valley. Sisi wote tutakuwa kwa chini ya yule rais ambaye alikuwa amechaguliwa. Upande wetu sasa vile alikuwa ametuahidi akikampeni ati ataangalia wana bodaboda na wa mama wa mboga na watu wa chini.
Vile vile alikuwa akiuza sera zake, iwe ni hivyo, asikuja akabadilike, asikuja aseme oh, fulani hawakunipigia kura, wengine walinipigia na sisi tuwekwe kando. Kama kuna matarajio ile kitu yenye itakuja mzuri, kama vile alikuwa akisema ati mafuta itateremka chini, sisi ni watu wa chini. Mafuta sasa hivi tunanunua bei mbaya sana, karibu lita moja tunachukua na 160 shillings, ambayo hata tukibeba customers, ma customers wetu huwa wanafanya nini? Watu wa customers wetu wanafanya nini? Wana complain tukiwaambia bei tupandishe bei juu kidogo. Upande wa unga, sisi wenyewe kama wana bodaboda tunategemea chakula ya vibanda. Kibanda sasa tukienda hata ukiitisha sosa, unaambiwa sosa hakuna, ati unga iko juu.